Uongozi wa Azam FC leo Januari 25, 2018 umeandika barua rasmi kwenda Bodi ya Ligi Tanzania Bara TPLB inayoelekea kutokuwa na imani na mwamuzi Israel Nkongo. Mwamuzi huyo ndo amepangwa kuchezesha mchezo ujao wa Azam FC dhidi ya Yanga utakaofanyika uwanja wa Azam Complex Jumamosi Januari 27, 2018 saa 10 jioni. Kama klabu itakumbukwa kuwa mechi zetu ambazo mwamuzi huyo Nkongo amekuwa akizichezesha zimekuwa na malalamiko mengi na utata mwingi juu ya maamuzi uwanjani. Hiyo ni moja ya sehemu iliyosema barua ya Azam FC kwenda Bodi ya Ligi. Barua hiyo ilizidi kueleza kuwa moja ya sababu nyingine ya kumlalamikia mwamuzi huyo na kukosa imani naye ni kitendo chake cha kuzua utata mkubwa kwenye mchezo aliochezesha mkoani Mbeya wiki moja iliyopita kati ya Tanzania Prisons na Mbeya City kutokana na maamuzi yake kuyaona kama ni ya utata. Ofisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Mohamed aliandika barua hiyo na kutuma nakala kwa kamati ya waamuzi TFF na Yanga. Ameweka wazi kuwa kwa kuzingatia uzito wa mchezo huo, wameiomba bodi hiyo kubadilisha mwamuzi kwa kumpanga mwingine. Aidha, katika barua hiyo Mohamed ameongeza kuwa kutokana na timu zote mbili kutokuwa katika mkoa wa Dar es Salaam, ameiomba bodi hiyo kumpanga mwamuzi ambaye atatoka nje ya mkoa huo. Mbali na Nkongo kupangwa kuchezesha mchezo huo, waamuzi wengine waliopangwa kushirikiana naye ni Joseph Bulali atakayekuwa mwamuzi msaidizi namba 1 na msaidizi namba 2 atakuwa ni Sud Lila. Mwamuzi wa akiba ni El Sasi, huku Omari Abdul Kadir akiwa kamishna wa mchezo huo, wote wakitoka Dar es Salaam. Hiyo ni taarifa rasmi iliyotolewa na Azam FC kupitia website yao, ikilenga kutokuwa na imani na refa Israel Mjuni Nkongo.